Kocha bana, mimi na jambo moja. Na leo nazungumza naye kocha. Hivi kocha, mfano kiprofessional, wewe mwalimu upo timu ya Wasafi. Umefika kipindi cha usajili, umepewa fungu lako, pesa umepewa. Alafu si lazima kuna wale ambao unawahitaji wabaki, utawabakisha. Kuna wale ambao usiwahitaji, nini utawaambia kama mwalimu?
Ndio sihitaji. Wachezaji wajua, wachezaji wale wajua tu kama ni umhitaji kuna namna unamwambia tu. Alafu utakiwi yani kupindisha pindisha. Hauko kwenye mipango yangu, siwezi kukutumia msimu ujao. Namwambia mapema chief. Sio ndo kumwambia yani wiki moja kabla dirisha halijafungwa. Mchezaji ambaye yuko kwenye mipango yako humjui baada ya msimu kuisha. Unamjua yani mapema. Yaani msimu unaendelea unajua kabisa huyu sitomtumia msimu ujao.
Ndio maana nikampenda mwanangu mmoja, mwanangu huyu, yeye timu yake ipo huko. Wanaozoza sukari hapo. Yeye zile mechi mbili za mwisho kabisa zile, alichagua kikosi chake kitakachobaki na wengine akawapa thank you.
Ah.
Ile ya hivi thank you ya pamoja. Yaani anachofanya yeye kamba, sikizeni bana. Wewe mtakwenda. Nyinyi mlobakia tuonane msimu ujao. Kama mtakuwepo. Umeona anakuambia kama mtakuwepo. Sasa hapo kuna timu imepanda daraja. Ipo hapa timu imepanda daraja.
Ndio.
Timu imepanda daraja, kuna baadhi ya wachezaji wamepandisha timu, imefikisha mpaka ligi kuu. Mwalimu akaomba apewe mtee asajili mwenyewe. Na
Utaratibu huo
management ikamwamini, ikampa mtee. Kabisa. Na yenyewe mtee wamempa katika mtego, sio kama wamempa tu mtee, mtego yani. Yaani kwamba chukua fu wanamwangalia namna hii. Sasa fungwa mechi 6 za mwanzo.
Mm.
Sasa kuna baadhi ya maplayer wa zamani wale alifanya nao kazi mpaka sasa hivi hawajui hatima yao. Si umeelewa? Na mmoja akabidi wasiliane naye amuelezee. Mwalimu akamwambia, mwanangu usijali, usijali, unajua mpaka sasa hivi sikupewa pesa. Naona bwana anasikiza viongozi hapa. Alafu mtu anaona kabisa watu wanaambiwa welcome, wameshika jezi ya timu yake ambayo aliipandisha. Sasa hawa wanakuja bure. Na anayeona hao ni wamba ambao bila 20 30 wachukui.
Mm.
Mimi mbona sielewi hatima yangu inakwendaje? Mwanangu usijali basi. Unajua hapa timu hela hawana kusaini bure. Eti mwalimu hapo kama mjanja. Eti hawana kusaini bure mwanangu fulani nitakwambia kama mpira huu kocha hakuna, shavuka huko mpira huo wa bure siku hizi.
Hawatukusaini bure.
Basi ngoja nitakustua. Kumbe sasa nilivyoingia deep mzee wa kudere, kuna mtu nimemtuma, kuna mambo nikamwambia hebu kafuatilie.
Mm.
Kagundua kumbe mwalimu kashatuma majina kwa viongozi. Hayupo jina lake yule kijana.
Mm.
Sasa unajua football ya ndo maisha ya watu.
Yeah.
Vijana na vipaji na lengo lao hawachezi kwa ajili ya kuonekana kwenye Azam TV au kuonekana kwenye niliu, kusikika kwenye radio kama zamani au kusomeka kwenye magazeti.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi watu wanacheza imradi waokoe familia zao. Sasa mtu kama una plan naye, una mipango naye, mwalimu mwambie mapema bwana, sina mpango na wewe, mpe thank you, ili mradi yeye naye angalie upande mwingine au bwana kocha.
Sema klabu inaanzaje kumpani hela mwalimu ya kusajili?
Hao ni mtego wao.
Mtego gani?
Mwalimu sina kaomba mwenyewe.
Mtego wake.
Ushapiga eti mtego.
Mtego kapewa mwalimu. Sasa anataka zile, unajua tena katika bilioni ibaki hata 300.
Eh. Ah.
Ndio sasa hapo kuna bure bure, kuna mwanangu sikiliza. Tunafanyaje mwanangu, unajua mimi babako niko hapa.
Eh.
Kwa tunafanyaje mwanangu? Hizi zipo, hizo zote zipo hizo.
Sasa akishafeli inakuwaje? Si inakuja kurudi kwake tena.
Ndio wao sasa plani yao wamempa.
Hela si inabidi ikaguliwe.
Hela sikashapiga.
Bwana tumekupa kiasi fulani, he umetumiaje? Hawa wamuulize.
Yaani yeye wachofanya wao sikaipandisha.
Alafu unajua timu yenyewe, unajua mwanangu, unajua masiara.
Kwa wewe mtu ana roho ngumu ule. Bila kuangalia ana roho ngumu ule mtu. Kukubali kuchukua mpunga wale majamaa. Wao si unajua.
Wale majamaa, wewe.
Wakiamua nyuma zigeuka.
Eh.
Eh. Guu pande.
Sasa makocha au viongozi, mnapoona wachezaji hamna mkakati nao, hamna mipango nayo kwenye timu yenu, waruhusuni mapema.
Eh.
Ndio maana nio mapema ametangaza De Gea hatupo tena na msimu ujao. Thank you kubwa akapewa.
Yeah.
Pale unampa room ya miezi mingapi ya kufanya, yaani kuwa na choice ya timu gani aende. Miezi miwili.
Mm.
Sasa mtu wewe unakuwa unakaa kaa kimya, unamfumba.
Mataka mpaka hii dirisha linafunga sasa usiku, unaambiwa hatuna mpango naye. Timu gani ataipata?
Mtamroga mtu.
Hiyo ni roho mbaya. Ndio nikasema nchi hiyo kuna watu wana roho mbaya. Kwa maslahi yako wewe mwenyewe unataka mtu vipi huyu una familia yake, wengine hivi na watoto, wengine na wazazi na ambao wanatazama. Unajua zile familia zetu hizi.
Kwa hiyo leo unazungumza na makocha leo.
Makocha tu yeye.
Si ndio maana ameanza na
Okay.
Pamoja na viongozi.
Mangile hapo.
Sawa.
Hizi familia zetu, umeanza kazi Jumatatu, Jumanne barua. Kaka mwanangu ana ada. Jamani, hata mshahara bado. Ndio familia zetu hizi.
Sports Arena.